Vile mnajua hii hospitali yetu ilikuwa imekwama kwa miaka 3, na sasa nataka kutangaza ya kwamba vile niliongea na rais, amekubali kazi inaanza next week hapa. Na hiyo kazi itasimamiwa na majeshi wetu. Na kontrakta ambaye amefika leo amepewa miezi 6 kukamilisha hospitali yetu. Kwa hiyo inamaanisha sisi ni wa kusema na kutenda. Na mimi
Kuja hapa si kwamba tutalete wanajeshi 300 wafanye kazi, hapana. Tuko na wajeshi fulani ya kufanya supervision, lakini wafanyi kazi ni watu wa hapa Kakamega. Kwa hivyo vijana, wazee na kina mama, kuna watu ambao watapata unga kutoka kwa kazi hii miezi 6. Kwa hivyo vijana wajipange, vijana wajipange. Yenye nataka kusema gavana, asante kwa sababu hii hospitali hata sio ya Kakamega, ni ya region hii. Mtu wa Busia si anaweza kuja hapa? Mtu ya Eldoret si anaweza kuja hapa? Mtu ya Kisumu si anaweza kuja hapa? Mtu wa Turkana anaweza kuja hapa? Hii hospitali although iko Kakamega na watu wa Kakamega ndio watasaidika zaidi, lakini it's an extremely important project ya Kenya mzima. So mimi nataka kuhakikishia tutaanza kazi kama jeshi, tutaingia hapa, tutachukua vijana wa hapa, tufanye kazi pamoja miezi 6. Rais mwenyewe akiwa ameitwa na gavana huyu atakuja hapa akate kamba, aambie sasa watu waingie na wapone na Mungu awasaidie.
Na sisi tunataka kuhakikishia gavana tutaunga yeye mkono, tuunge wenzetu wa jeshi mkono, tuhakikishe wakimaliza hospitali tutaleta vifaa vya kutibu wagonjwa. Na rais tayari ako na ile mpango inaitwa National Equipment Support Program. National Equipment Support Program inamaanisha serikali kuu hainunui equipment, serikali ya county hainunui equipment. Equipment inakuja, CT scan, MRI, hata ile ya cancer tunaita Linac inakuja, inawekwa, inakuwa maintained, inakuwa serviced na inalipiwa saa ile mgonjwa amepata hiyo service. Tunaelewa? Inaitwa fee, hiyo mpango inaitwa fee for service. Ukipigwa x-ray ndio hiyo x-ray inalipiwa na inalipiwa na serikali. Wewe kazi yako ni kuingia katika ile bima ya Social Health Authority.